Fanya kazi, kujipatia mapato. Nawaomba niwaeleze yafuatayo. Mimi nawaomba sana mfate masharti ya wenzetu, msiende huko kwa sababu wanazuia. Sawa? Ni kweli tulikuwa tunategemea wafanyabiashara wa kutoka huku waje huku tufanye biashara, lakini sasa hatuwezi kulazimisha hali kama hiyo. Kwa hiyo tuache na tuzingatie maelekezo ya wenzetu huko wanavyotaka, sisi tukae huku tufanye shughuli zetu. Sawa? Na nyinyi chapeni kazi. Huku kwetu sisi kazi zinaendelea. Unachukua tahadhari ya korona, unazingatia maagizo yote ya wataalamu wa afya, lakini huku unafanya kazi. Yule anayejisikia vibaya, ana hali mbaya, mafua, anabanwa na kifua au maumivu yasiyoeleweka, toa taarifa kwa wataalamu wa afya, fika kwenye vituo vya afya, wataarifu, watakuhudumia. Lakini tuepuke mikusanyiko hii naiona hapa tayari tunataka kutengeneza mkusanyiko huu. Mkusanyiko nasema mimi uvunjike, watu mkaendelee mkafanye kazi zenu. Sawa jamaa? Basi nendeni mkafanye kazi, chukueni tahadhari. Barakoa vaeni. Huna barakoa hata kama alivyovaa kakaangu hapa, hicho kitambaa vaa hivyo. Kama ulikuwa na vitu huko, mimi sihusiki wala serikali ya Tanzania haihusiki. Huko ni nchi nyingine. Kama ulikwenda kuwekeza huko, ulifuata utaratibu wa nchi ile kwenda kuwekeza kule. Sasa si hatuwezi kusema huyu ana mali yetu. Sasa sisi tutasemaje? Tuna vithibitisho gani? Ulifuata utaratibu gani? Mmetuelewa eh? Nyinyi hapa fanyeni kazi. Sawa, na mimi nawataka sasa hivi mkaendelee na kazi. Haya, kafanyeni kazi.
Naitwa Gaston Ngoya, ni mkazi wa hapa Tunduma. Sisi ndio tunaathirika kwa sababu sisi hapa ni mpakani, na siku zote sisi tunaishi hapa mpakani kwa kwamba tunategemeana. Wao kama wa Zambia na sisi kama wa Tanzania, kuna baadhi ya biashara ambazo tulikuwa tunashirikiana, kwa sababu wenyewe wameweka lockdown, basi sisi itabidi na sisi tujifunze kujitegemea. Pia serikali iandae mkakati wa kwamba hata nje ya huu mpaka sisi tuwe na uwezo wa kujitegemea binafsi inapotokea swala kama hili la lockdown.
Janet Amani. Hapa mimi naona kuathirika kwangu kwa sababu sijapata taarifa. Nafika asubuhi napewa taarifa ya kufungiwa. Sijajua sasa huo mzigo kwenye ulinzi usalama itakuweje. Alafu na itakiwa labda wangetupa hata muda karibia kama wiki moja au mbili, watuambie jamani, jiandaeni tunataka kuwafungia.
Anaitwa Yusufu Skana ama Idi Skana. Ni kwamba kwa kweli hata hivi tunasikitika sana kwa sababu ili jambo ni la ghafla sana. Tunapenda jambo hata kama kuna jambo lolote ambalo serikali limeona linatakiwa litufungie, ni kutupa taarifa. Ni kutupa taarifa. Inatakiwa tupate taarifa mapema. Naam, na hata kwa namna nyingine mnakuja eneo husika, viongozi wa eneo husika wanakuja, wanaongea na wale watu wanaofanya biashara mahali pale ili kuweza kupata maoni na ushauri. Lakini sasa wao halipo jambo kama hilo. Wanakuja tu kwa ghafla tu kwamba jamani, toweni, tunafunga bila taarifa yoyote. Kwa maana hiyo sisi ambao tunategemea, Watanzania ambao tunategemea kufanya biashara eneo hili huku la Black, tunaathirika kwa sababu kama jinsi alivyosema mama, inatakiwa tuuze ndo tupate riziki. Lakini kwa mtindo kama hivi tunashindwa kwamba tufanyeje, na tayari tuna mitaji midogo. La sivyo tungekuwa na mitaji tunajigawa huku na huku, lakini mitaji yetu ni midogo, iko sehemu moja. Kwa hiyo tunashindwa namna ya kwamba tufanye nini. Labda tu serikali ya Zambia wakishirikiana na upande wa Tanzania ingetupa afadhali kidogo, ushirikiano ungekuwepo. Lakini hapa inaonekana kabisa kama ushirikiano haupo, kwa sababu sisi huku kwetu kupo na biashara inaendelea, lakini huku hakuna, na bila mawasiliano yote wao kwamba wawasiliane kama viongozi kwa viongozi. Na pia hata mizigo yetu mingi ipo huku.
Kwa namna nyingine ama moja wangetueleza angalau mtu natoa, hata kama unaenda kuchinga upande mwingine ambako biashara inaendelea unaenda kuchinga, lakini hakuna taarifa yoyote ile. Kwa kweli tunaathirika pakubwa.
Naitwa Joseph Skana. Kwa kweli tukio hili limetusikitisha. Kwanza kama mimi limenishtua. Ukizingatia ni jana tu tumejumua mizigo ili tuweke kule, lakini tungekuwa tunalijua ile tusingefanya hivyo. Na ukitaka kuzingatia katika vipato, hela zetu ni ndogo, unaona, na hela zetu zote ziko katika mizigo ambayo tumeshachukua tayari, unaona. Tunafika hiyo asubuhi tufungue kazi, tunaweza kufukuzwa mara tokeni, basi tujiandae, basi tuweke katika hali ya usalama mizigo yetu, inashindikana. Ombi langu kama serikali ambacho ninaiomba ingeweza kuliangalia katika hili, angalau watupe hata muda mdogo tu tuweze kuweka vitu vyetu vizuri katika hali nzuri, hata kama tunasubiria watatufungulia lini, tujue tunafanyaje.
Mimi naitwa Amani Minja, ni mfanyabiashara wa hapa mpakani Tunduma. Kwa hiyo hii lockdown ambao wamefungiwa maduka, hawaruhusiwi kuvuka kuja kufanya biashara, na sisi pia kiwango kikubwa sana kimetuathiri. Lakini pia tunashukuru serikali kwa kuturuhusu sisi kuendelea kufanya biashara, pamoja na kwamba tumeambiwa tuzingatie kuvaa barakoa kama nilivyovaa hapa na kutumia sanitizer, kuosha mikono wateja wetu wakija kabla hajafika. Kwa kiwango kikubwa tumeathirika kwa sababu kama nilivyosema, tunategemea wateja wengi wanatoka upande wa Zambia wanakuja huku upande wa Tanzania kufanya biashara. Kwa hiyo kama walivyoambiwa kwamba wafunge maduka kule, ni kwamba hawaji huku kununua bidhaa, na kama walioambiwa kwamba wasi cross the border, hawaji pia kununua bidhaa huku Tanzania. Kwa hiyo tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kama hali itaendelea kuwa nzuri kwa upande wa kwao huko, tutaomba kwamba wafungue mipaka ili wawape elimu ya kujikinga na hizi barakoa na kutumia sanitizer ili tuendelee kufanya biashara kwa kuzingatia taratibu ambazo zimewekwa ili tusiathirike sana kibiashara.
Muhitaji atakufuata pale uliko. Kama anataka mtumba, pale mtumba uliko ndo ataenda kuchukua. Sawa? Akitaka kiatu atafuata pale kiatu kilipo. Kwa hiyo kwa sababu soko liko pale na maeneo tumewaonyeshea, mnatakiwa mkafanyie biashara pale.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.